Karibuni kwa historia fupi ya parokia hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole. Parokia ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole ipo katika dekania ya Mtakatifu Petro Mtume, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Idadi ya waamini: wanaume ni 666, wanawake ni 882, watoto ni 1548. Jumla ya waamini wote ni 2304. Parokia ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo ilianza kama jumuiya ndogo ya waamini miaka ya 80. Waamini hao walikuwa wakikutana kwenye madarasa ya shule ya msingi Makole. Waamini waliongezeka kwa haraka, ndipo jumuiya ilipopewa hadhi ya kigango, ambapo mapadi wa shirika la Yesu toka parokia ya Mwenye Heri Maria del Cosca kiwanja cha ndege walisimamia upatikanaji wa kiwanja cha kujenga kanisa lililotosheleza idadi ya waamini wakati ule, yaani mwaka 1988. Baada ya idadi ya waamini kuongezeka na kanisa la kigango kuwa dogo, waamini walikubaliana kujenga kanisa kubwa. Ujenzi huo ulianza rasmi tarehe 16 mwezi wa 11 1996 kwa waamini wenye kujitolea kuchimba msingi wa kanisa jipya. Lengo lilikuwa kujenga kanisa kubwa pamoja na nyumba ya mapadri. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 2001, Baba Askofu Matias Joseph Isuja alitoa tamko na kukifanya kigango kuwa parokia ya mpito, yani Quarries Parish, na ikaundwa kamati tendaji ya halmashauri ya walei ya mpito chini ya usimamizi wa katibu wa halmashauri ya walei jimbo kipindi hiko ndugu Joseph Mnemele. Wakati parokia Mtakatifu Gaspari del Bufalo inatangazwa kuwa parokia, parokia ilikuwa na vigango vinne na jumuiya 32. Jumuiya 18 zilikuwa eneo la parokia, jumuiya tatu zilikuwa kigango cha Ihumwa, jumuiya sita zilikuwa kigango cha Nzuguni Maweni, na jumuiya nne zilikuwa kigango cha Sokoine na jumuiya moja kwenye kigango cha Medeli. Ujenzi wa kanisa jipya ngazi ya msingi ulikamilika tarehe 18 mwezi wa 7 2001. Ilipofika tarehe 22 mwezi wa 7 2001, Mhashamu Baba Askofu Matias Isuja Joseph alizindua rasmi kuwa parokia teule ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole. Na baada ya tamko hilo, uangalizi wa parokia teule ukakabidhiwa mapadi wawili wa jimbo la Dodoma kushika nafasi ya mapadi wa parokia Mama ya Mwenye Heri Maria del Cosca kiwanja cha ndege. Mapadi waliokabidhiwa parokia hii ni Padri Justin Fentu ambaye alikuwa paroko na marehemu Padri Peter Mwenda wakili paroko. Parokia ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo inatimiza miaka 21 tangu kuanzishwa kwake mwaka huo. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 8 2003, jengo la kanisa jipya liliwekwa jiwe la msingi na aliyekuwa balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Luigi Perizzuto. Kanisa likakamilika na kubarikiwa na kutabarukiwa na Mhashamu Baba Askofu Yuda Tadeusi Ruwaichi OFM Cap tarehe 23 mwezi wa 4 2006. Maparoko ambao wameongoza parokia ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo ni hawa wafuatao: Padri Justin Fentu aliongoza mwaka 2001 mpaka 2004. Padri Adam Mbando aliongoza mwaka 2004 mpaka 2009. Padri Andrew Kavuli aliongoza 2009 mpaka 2012. Padri Gaetano Maswenya aliongoza mwaka 2012 hadi sasa. Parokia hii inashirikiana na masista wa Francisco wa Mtakatifu Benedetta FSSB kutoka jimbo la Rulenge Ngara, na walifika hapa parokiani Makole mwaka 2012. Masista hawa wanaendesha utume wa aina mbalimbali parokiani Makole tangu mwaka 2012 hadi sasa. Parokia ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole ina makatekista wanne kwa sasa. Baba Padri, parokia ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole imeongozwa na viongozi wa kamati tendaji halmashauri ya walei katika awamu 7. Viongozi waliopo kwa sasa walioapishwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019 na majina yao ni kama yafuatayo: Mwenyekiti ndugu Beatus Marandu, makamu mwenyekiti walichaguliwa katika awamu mbili, kwani aliyokuwa awamu ya kwanza alipata uhamisho ambaye alikuwa Evaristi Taraya, baadaye akachaguliwa Victoria na Kipa. Katibu ni Augustine Amuli, katibu msaidizi Margareta Mgalami, mtunza hazina Yusufu Mwami. Vigango ambavyo vilikuwa chini ya parokia Mtakatifu Gaspari del Bufalo kwa sasa ambazo ni parokia ni kama ifuatavyo: Parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ilazo, parokia ya Mtakatifu Isidori Mkulima Dodoma Makulu, parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi Kisasa, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ihumwa, parokia ya Watakatifu Wote Nzuguni na parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa. Parokia ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo kwa sasa ina jumuiya 38, ina kanda 4, nazo ni kanda ya Mtakatifu Rita wa Kashia, Familia Takatifu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na kanda ya Mtakatifu Petro Mtume. Pia ina kigango kimoja cha Bikira Maria Malkia ambacho kilianzishwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2021. Parokia inafundisha elimu ya dini mashuleni na vyuoni ili kukabiliana na changamoto za kiimani zinajitokeza katika ulimwengu tulionao. Kwa sasa parokia inatoa huduma kwenye shule na vyuo vifuatavyo: shule ya msingi Ipagala B, shule ya msingi Makole, shule ya sekondari Viwandani, shule ya sekondari Dodoma, chuo cha biashara CBE na chuo cha ufundi VETA. Malengo ya parokia. Lengo la kwanza ni kuimarisha vyama, mashirika na jumuiya za kitume. Parokia inapanga mikakati ya kuinua imani kwa waamini kwa kuimarisha jumuiya ndogo ndogo, kanda, vyama vya kitume na mashirika. Vyama vya kitume na mashirika vilivyopo hapa parokiani ni kama vifuatavyo: UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, Chama cha Mtakatifu Aloisi Gonzaga, hawa ni watumikiaji wa altare, Vifra, vijana wa Franciscan, Legio Maria, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Neo Katekuminato, Karismatiki Katoliki, Kwaya na Utume wa Damu Azizi ya Yesu. Kuanzishwa kwa vyama vya kitume viwili nalo ni lengo mojawapo, nacho ni utume wa CPT, yani Catholic Professional of Tanzania. Lakini pia tuna lengo la kuanzisha utume wa wazee na wastaafu ambacho kipo chini ya mtakatifu, msimamizi wao ni Mtakatifu Agustino. Lakini tuna lengo la kuendeleza huduma ya shule ya chekechea kwa gharama nafuu. Tuna lengo la kuendelea kusomesha makatekista katika chuo cha makatekista kilichopo Ipala Hombolo.
Pia tuna lengo la kuimarisha ufundishaji wa elimu ya dini mashuleni na vyuoni ili kukabiliana na changamoto za kiimani zinazojitokeza katika ulimwengu tulionao, hasa kwa watoto na vijana. Mafanikio. Parokia imefanikiwa kufanya yafuatayo baada ya kuachiwa vijiti na viongozi waliopita katika awamu 6 zilizopita. Kwanza, imefanikiwa kuanzishwaji wa kigango kimoja cha Bikira Maria chenye jumuiya 5. Pili, ongezeko la sakramenti mbalimbali, yaani ubatizo, komunio, kipaimara na ndoa. Tatu, maisha ya majitoleo, kwani parokia inaendelea kupiga hatua upande wa zaka fungu la 10, na kwa mwaka huu zaka zimeongezeka na tumeshika nafasi ya pili kijimbo. Parokia imeunda kanda 4. Tano, jumuiya za parokia na vyama vya kitume zote zimefungua akaunti benki ya Mkombozi. Sita, parokia imeimarisha ushirikiano na parokia pacha ya Chipogolo kwa kuwapelekea michango kila mwanzoni mwa mwezi. Saba, parokia imetengeneza visakramenti, yani sanamu kubwa mbili ya Mtakatifu Yosefu na Mama Bikira Maria. Pia imebandika picha za watakatifu wasimamizi wa parokia ndani ya kanisa. Nane, parokia imefanikiwa kupata nyaraka mbalimbali muhimu za matukio na kuzihifadhi. Mfano vibao vilivyobandikwa mlango mkuu wakati unaingia kanisani ambao vinaonyesha tarehe ya jiwe na la ilipowekwa jiwe la msingi parokia hii na kutabarukiwa kanisa. Tisa, parokia imefanikiwa kununua photocopy mashine, kompyuta na kuweka mfumo wa kimahesabu kwa ajili ya kutunza taarifa za fedha na kumbukumbu mbalimbali za parokia. 10, parokia imefanikiwa kupata hati ya umiliki wa ardhi plot namba 1 block BA Makole, kwani hatukuwa navyo. 11, parokia imefanikiwa kumsomesha katekista mmoja katika chuo cha makatekista Ipala Hombolo. 12, parokia imefanikiwa kujenga kivuli shed kwa ajili ya kuegesha magari yanayotumika katika parokia yetu. 13, parokia imefanikiwa kuboresha miundombinu kwa ajili ya walemavu na wazee eneo la kuingilia kanisani. 14, parokia imefanikiwa kuweka CCTV kamera eneo lote la kanisa kwa ajili ya usalama. 15, parokia imeongeza chama kimoja cha kitume nacho ni cha Damu Azizi ya Yesu ambao walipokelewa kwa mara ya kwanza rasmi mwaka huu wa 2022. 16, parokia imefanikiwa kufanya uchaguzi katika ngazi ya jumuiya, kanda, upande wa vyama vya kitume. Tumsifu Yesu Kristo. Tushirikishane changamoto. Maisha ya sala kiparokia. Waamini wengi wamekuwa na mwitikio hafifu au kutokushiriki kabisa kwenye matukio ya kiimani, mfano semina, makongamano, washa na hija. Pia upande wa vyamarika, waka wawata, viwawa na utoto mtakatifu, mwitikio bado ni mdogo, kwani wanaojitokeza ni wachache, yani wale wale wakati wote. Ili kutatua changamoto hii, uongozi parokia unajitahidi kuelimisha waamini ili waweze kushiriki. 2, waamini kutokusali parokiani. Baadhi ya waamini wanakwenda kusali parokia za jirani kwa kufuata misa zinazosaliwa kwa muda mfupi sana. Elimu bado inaendelea kutolewa ili wajue wajibu wao kwa kanisa mahalia. 3, baadhi ya waamini kutokubaliana na kugawanywa kwa jumuiya, kwani katika katiba ya halmashauri ya walei Inahimiza jumuiya ndogo ndogo ni kuanzia kaya 7 hadi 15. Uongozi parokia unaendelea kutoa elimu kwa waamini ili waweze kusoma miongozo mbalimbali ya kanisa na kuifanyia kazi. Shukrani. Kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia na waamini wote, tunamshukuru Baba Paroko Padri Gaetano Mwaswenya. Tunaendelea kumwombea uponyaji. Pia tunamshukuru Padri Dastani Shubira, masista, makatekista wa parokia hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Pia kwa namna ya pekee tunawashukuru sana mapadri, mabradha, masista na wanaushirika wa damu azizi ya Yesu kwa upendo na ushirikiano wenu kwetu kwa semina, mafundisho na malezi ya wanautume wa damu azizi ya Yesu katika parokia yetu. Kwani kila wakati tukiwa na uhitaji wa huduma mnafika mara moja. Mwisho, tunawaombea na kuwatakia utume mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Itukuzwe damu ya Kristo.